Mzee Hija amesema kuwa baada ya tukio hilo, idara ya ustawi wa jamii kwa wakati huo ilimpatia fomu kwa ajili ya kupata mafao yake ya maumivu yeye na wenzake watatu ambao walishafariki na kubaki peke yake.
Hija cheo chake ndikuwa sergeant katika usalama. Sergeant. Kwa baada nikapata promotion nikapata nyota 2. Alafu jeshi. Nikawa jeshi kwa usalama. Kwa hivyo tena sina haki ya kuendesha gari, nikakabidhiwa uongozi wa ofisi tena.
Amedai kabla ya kupata mafao yake alikuja waziri mkuu wao kwa wakati huo ambaye alimwambia kwamba kuanzia siku hiyo kazi basi kwa amri ya rais.
Waziri wa nchi alikuwa Mugheri, Mugheri ni Mwarabu. Sasa Mwarabu yule na ule Humudi tuliomuua pale ni jamaa, kwa vile fomu ile akaichukua akaitia kapuni. Ndio hizo matokeo yake yalivyokwenda. Akaitia kapuni. Basi nimehangaika pesa hizo mpaka hili leo. Akaleta habari ofisini, wakati ule tunachukua analosema rais ndio hilo hilo. Akaleta taarifa ofisini kwamba fulani mwambieni mpaka hivi sasa kazi basi. Sina barua ya kuachishwa kazi, sina barua ya kwamba chukua hii kuna nini kuna nini mafaa yako upate, sina chochote nilichopewa.
Waswahili husema atafutaye hachoki. Baada ya yote hayo, Mzee Hija akaamua kurudi kijijini kwao Makunduchi na kuamua kuomba ajira katika hospitali na kufanikiwa kufanya kazi kwa miaka 17.
Miaka 17 hiyo ndio ifanya kazi hapo. Ndio inasababisha tena nishamaliza kazi nikaandikiwa pensheni yangu, nikapewa bonus langu shilingi laki moja na laki moja si na laki moja na themanini na tano pensheni yangu nilopewa, na kula mwezi ndio nikachukua shilingi 12,000. Jitazama hapa nikikoga, nikijipangusha hivi nalia. Na hali ndo mmeiona hii. Basi hili ndo linalonitia machofu. Kwa nini hali kama hii na serikali? Mpelekwe kwa Dr. Shein angalau nifike nikalie hali yangu.